Sisi kama Wizara ya Afya tumejipanga kuwa na maeneo ya uokoaji. Tuna programu hizo katika baadhi ya barabara zile ndefu. Tumekuwa tukitenga maeneo ya kuokoa wananchi ambao wanapata ajali ambao yako karibu na barabara, ili isiwe muda mrefu kwenda kuokoa wananchi. Kwa hiyo swala la uokozi pia ni kipaumbele chetu na tunaendelea kuitekeleza katika baadhi ya barabara ambazo ziko ndefu. Lakini vile vile tunaendelea kukumbusha tu ukaguzi kwa wenzetu wa trafiki, tunawaomba endelee kufanya ukaguzi wa hivi vyombo ili kuhakikisha kwamba vinakuwa salama, kwa sababu tunaoathirika zaidi ni sisi ambao tuko kwenye mahospitali. Anayebeba mzigo mkubwa wa ajali ni wananchi na hizi hospitali. Mfano kama hapo umekuta wananchi wengi wamelazwa kwa sababu ya bodaboda na ajali zingine. Sasa hapa tunaingia gharama za tiba, tunaingia gharama za dawa, gharama za upasuaji, lakini pia gharama za kuwatunza hawa wagonjwa, nursing care. Sasa yote hayo yanaifanya serikali itumie fedha nyingi kutibu kitu ambacho pengine kingeweza kuzuilika kama watu tungelikuwa makini. Kwa hiyo pia tunaendelea sisi kuomba sana wenzetu ambao wanamiliki vyombo vya moto watoe ushirikiano kuhakikisha vyombo vyao vya moto vinakuwa katika hali nzuri, madereva pia wanakuwa katika hali nzuri, wanafuata sheria, lakini pia wanapima afya zao ili waweze kuviendesha hivi vyombo vya moto wakiwa katika hali nzuri na kwa kufuata sheria zilizowekwa. Lakini vile vile sisi kama Wizara ya Afya sasa hivi tumejipanga kuwa na ambulance za kutosha. Inapotokea ajali tutakuwa na ambulance zaidi ya 660 nchi nzima kufika mwezi Juni mwaka ujao. Hizi ambulance zitasaidia ajali pia akina mama wajawazito. Kwa hiyo na hizi ambulance zitaweza kuwa, tunaweza tukazijua ziko wapi, tukazitrack. Tutakuwa na mfumo wa kuzitrack wapi ajali ilipo, na hiyo ambulance inaweza kuwahi mapema na kwenda kutoa huduma. Lakini pia tunaendelea na mafunzo kwa watoa huduma mbalimbali ili tuwawezeshe wananchi hata katika baadhi ya vyombo vya moto. Baadhi ya drivers na konda wakiwa trained wanaweza pia kuwa responsible kutoa huduma mapema hata kabla wataalamu hawajaja. Kwa hilo somo nalo sasa hivi tunaliwekea mkakati wa kufanya mafunzo kwa baadhi ya wamiliki, madrivers na makonda ambao wanaambatana na magari ili waweze kutoa huduma ya awali pale inapotokea ajali. Lakini kwa kweli sisi tunaamini kwamba wananchi wakiendelea kulielewa swala la kujizuia na ajali, hasa wanaomiliki vyombo pamoja na madrivers, wataweza kutusaidia sana kupunguza ajali. Sasa tunaelekea kwenye kipindi cha Christmas na mwaka mpya. Ni kipindi ambacho magari yanakuwa mengi, watu wanaendesha kwa kasi. Tunaomba drivers pia wajitahidi sana kuwa katika hali nzuri ya akili, kuwa katika hali nzuri ya kiafya, na sisi tutakuwa tayari pia kuwasaidia upimaji huo. Kama dereva hajisikii vizuri, ni vizuri akaenda kwenye kituo cha karibu aweze kufanyiwa tathmini ya afya yake, tathmini ya akili yake. Kuna wengine pia wanatumia hizi, wanavuta vitu hivi vya kisasa hivi, akili yao inakuwa haiko katika hali nzuri ya kuendesha magari. Lakini pia wengine wanaumwa hawajitambui, wana pressure, lakini hawajitambui, wanaendesha vyombo vya moto. Kwa kipindi hiki tujaribu kujitahidi kuzuia hizo ajali, na sisi wananchi tuwe wasikivu pia kuhakikisha kwamba magari yetu yanaenda katika spidi ambayo ni ya kawaida, ili tuepushe maisha ya wananchi katika kuelekea mwaka mpya.
Hapa si mbugani wala si hoteli ya kifahari, ni shule inafahamika Paradise Mission Pre and Primary School. Wataalamu wa mambo wanasema kwamba mtoto ili aweze kuwa na ufaulu mzuri na kuwa na utulivu wa akili lazima awe kwenye mazingira yenye utulivu. Paradise Mission imelizingatia hilo. Mazingira ya hapa ni tulivu, yenye mvuto, yanayomfanya mtoto afurahie kusoma na awe na utulivu wakati wote.